Lakini sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kwenda kuangalia deal pamoja na mchezaji Rushine De Reuck. Huyu ni nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye kwa mujibu wa moja ya waandishi nguli kutoka nchini humo Afrika Kusini, Lawrence Kola, ameandika katika kurasa wake wa Facebook kwamba klabu ya Simba tayari wameshafikia pazuri kumsaini nyota Rushine De Reuck, nyota ambaye ni nyota wa Mamelodi Sundowns, bado ana mkataba wa Mamelodi Sundowns. Sasa tunakwenda kuangalia juu ya deal ilivyo na huyu nyota ni wa kaliba gani, aina yake ya uchezaji, lakini kama haitoshi profile yake a bit tuweze kumfahamu. Yes bwana, hii ni exclusive unaipata hapa, uchambuzi ambao tunakwenda kuangalia kwa kina kabisa kuhusu huyu nyota. Kimsingi Rushine De Reuck ni nyota mwenye umri wa miaka 29 na klabu ambayo ilimtambulisha zaidi katika kandanda ya Afrika Kusini. Of course zipo klabu ambazo aliwahi kucheza kwa nyuma, aliwahi kwenda Ureno pia kwenye timu za vijana akacheza, lakini klabu ambayo imemtambulisha zaidi kwenye kandanda ya Afrika Kusini ni Maritzburg United. Yes, sasa Maritzburg United ni klabu ambayo amewahi kupita pia Fadlu Davids kama mchezaji akicheza kwenye position ya striker, lakini baadaye akawa kama head coach. Alianza kama assistant, baadaye akaja kuwa kocha mkuu. Sasa nilikwambia kwamba Fadlu Davids ndiye ambaye anasajili Simba katika kampeni ya msimu unaofuata 25-26. Huyu ni miongoni mwa nyota ambao amehitaji huduma yao, na tunapozungumza tayari almost kila kitu kimekamilika. Tunasubiri tu rasmi wa taarifa kwa maana ya Simba wenyewe kuthibitisha, maana imebakia tu upande wa pili, lakini upande wa maeneo mengine haya waandishi wameshafanya kazi yao. Klabu yake ya Mamelodi Sundowns imeshafanya kazi yake, tunasubiri Simba wenyewe watamtambulisha lini, itakuwaje. Lakini Fadlu Davids, huyu mchezaji anafahamu vizuri kwa sababu alifanya naye kazi pamoja ndani ya Maritzburg United, alimfundisha. Alikuwa kwenye kikosi ambacho alikuwa akicheza huyu na Thabo Moloisane, yule nyota ambaye kwa sasa anakipiga kwenye kikosi cha Stellenbosch. Walikuwa kipartner pale nyuma. Partnership yao miongoni mwa vitu ambavyo Fadlu alikuwa anavipenda kweli kweli. Sasa baadaye akaondoka kwa maana ya De Reuck, akasajiliwa na Mamelodi Sundowns ya huko huko Afrika Kusini. Sasa baada ya kwenda Mamelodi Sundowns kidogo kukawa kuna changamoto. Ilikuwa msimu mwaka 2021, kukawa kuna changamoto ya nafasi, na hiyo ilichagizwa kutokana na numbers of injuries. Alikuwa akipata majeraha ya mara kwa mara, jambo ambalo lilikuwa linamkosesha nafasi ya kucheza, na hivyo nyota wengine walikuwa akitake over kucheza katika ile position yake. Leo hii Mamelodi Sundowns wana nyota ambao wako kwa muda mrefu kwenye kikosi hicho cha kwenye kikosi chao katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo yeye nafasi yake ilikuwa ngumu ndani ya Mamelodi Sundowns. Alipeni mkataba mrefu wa miaka 5. Sasa baada ya kutokupata nafasi ikabidi atolewe kwa mkopo, akenda kule nchini Israel. Ameenda Israel pia nako akakutwa na changamoto ya majeraha, hivyo alicheza mechi 7 tu ndani ya ligi kuu ya Israel, na baadaye akarudi tena nyumbani kwa maana ya Afrika Kusini ili ajiunge na timu yake mama, yani Mamelodi Sundowns. Sasa kutokana na Mamelodi tayari wana project zao nyingine, hawakuwa katika mpango wao tena kwa maana ya kuendelea kumbakisha pale, hivyo walimweka katika soko, anayetaka kumnunua aje kumnunua, labda kwa mkopo aje kumchukua kwa mkopo. Lakini tunapozungumza Simba, ndio taarifa zinaeleza kwamba yeye amefanikiwa kunasa huduma ya huyu mlinzi na ni pendekezo la mwenyewe coach Fadlu Davids. Huyu ni mchezaji wa aina gani? Huyu ni a ball player. Kwenye coaching kuna kitu miongoni mwa vitu vya kumtambua mchezaji, kuna kitu kinaitwa a ball player. Miongoni mwa sifa za good player tunaita a ball player, yani mchezea mpira, anaweza kuchezea mpira. Maana yake yupo comfortability. Miongoni mwa sifa zake mbili, ya kwanza ni hiyo kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kutunza mpira, ana uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi, hatetemeki. Press resistant, yani ukija kumfanyia pressing hababaiki. Yes, ni miongoni mwa sifa zake. Na hiyo Mamelodi Sundowns miongoni mwa sababu za kusajili mchezaji hususan katika safu yao ya ulinzi, basi inabidi awe na daraja la juu la kuwa a ball player, yani awe na hiyo sifa ya kuweza kuhimili pressing za wapinzani. Ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kipindi ambacho timu inataka kutoka katika safu yao ya ulinzi, kwa maana ile kufanya build up. Kwa hiyo huyu ni nyota mwenye aina hiyo, yani mwenye hiyo sifa ya kuwa comfortable. Sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wanakwenda kunufaika naye kwa sababu kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha ambao wanausudu kuchezea mpira kutokea nyuma, yani kufanya build up kutokea nyuma katika safu yake ya ulinzi. Yuko vizuri katika hilo Chamou Karaboue, yuko vizuri Abdurazak Hamza, yes, lakini huyu anakwenda kuongezeka ni nyota ambaye ubora wake ni wa daraja la juu katika hilo eneo la kuanzisha build up, yani ya kuanzisha mashambulizi kutokea katika safu ya ulinzi. Sifa yake nyingine kubwa sana ni tackling master. Ni mchezaji ambaye anafanya sana tackling, sliding tackling ni miongoni mwa vitu ambavyo anavyoweza sana. Yani kabakia na striker au mpinzani mmoja winga, kumkimbiza na kwenda kumaliza business kwa kwenda kuslide na kwenda kucheza ule mpira ni vitu ambavyo anavifanya sana. Hilo ni daraja lake jingine ambalo yuko nalo. Kwa hiyo ukiangalia kwa nature ya mpira wetu wa Tanzania ni mpira ambao unatakiwa uwe aggressive. Wachezaji wengi wako aggressive, wana nguvu na wana pace, wanakimbia. Sasa huyu ametokea katika ligi ambayo ndio inaongoza pengine Afrika kwa kasi, ligi ya Afrika Kusini inakimbia sana. Lakini kama unakuta mchezaji ana makadirio mazuri ya kufanya tackling, kwenda kuslide na kupoka mipira kwa nyota ambao wanakimbia, hizo blocking, maana yake kama ameweza kushine ndani ya ligi ya Afrika Kusini, tafsiri yake he can manage kushine pia hata katika ligi katika ligi yetu, kwa sababu sisi hatujafikia daraja la Afrika Kusini when it comes kutumia nishati na kukimbia kwa speed sana. Sasa De Reuck anaingia ndani ya Simba, anakwenda kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh, nyota ambaye inaelezwa vitu vyake vingi vimeshakamilika kwenda kujiunga na klabu ya JS Kabylie ya huko Algeria. Kwa hiyo Malone Fondoh replacement yake ndio hii Rushine De Reuck. Simba wanakwenda kunufaika pakubwa sana na Rushine De Reuck. Ni nyota ambaye kwa vipindi vingi alikuwa akicheza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa maana ya Bafana Bafana. Mara nyingi amekuwa akipata nafasi, lakini series za injuries, haya majeraha ambayo alikuwa akiyapata ndio kidogo amekuwa akimletea changamoto. Sasa Fadlu ameona kwamba huyu anastahili kuja kwenye kikosi na akaishape hii safu ya ulinzi yake vizuri kwa ajili ya kuboresha. Nilikwambia miongoni mwa taarifa ambazo nilizungumza, nilisema kwamba Fadlu anahitaji beki mwingine wakati, lakini anahitaji ma fullback, yani kushoto anahitajika mmoja, kushoto anahitajika wawili na kulia anahitajika mmoja wa ziada kwa ajili ya kuitengeneza hii safu ya ulinzi. Kwa hiyo ukuta huu ambao anaufuma Fadlu Davids ni ukuta ambao anaufahamu, kwa maana tayari ameshaleta nyota ambaye anamfahamu vizuri De Reuck, ambaye kawahi kufanya naye kazi huko alikotoka. Simba wanamchukua De Reuck kwa mkataba wa mwaka mmoja kwanza, kutokana na umri wake wa miaka 29, maana yake ametoka nje ya msimu, nje ya mpango ambao alikuwa nao katika msimu uliopita kusajili wachezaji ambao walionekana kuwa na age ndogo chini ya miaka 25. This time around Fadlu kwa sababu anasajili mwenyewe, ametaka mchezaji huyu licha kwamba ana umri wa miaka 29, lakini amemhitaji hivyo hivyo. So deal ikikamilika kwa maana ya Simba kuweka urasmi wa hili, basi tutakuja tena hapa kujadili juu ya mchezaji huyu, lakini so far tunapozungumza ni moja ya best defenders, that's why amekuwa na daraja la juu wakati akiwa na Maritzburg United, lakini pia alivyokwenda Mamelodi Sundowns. Ingawaje Mamelodi ndio hivyo, nafasi yake ilikuwa ndogo sana kutokana na kukumbwa na majeraha ya mara kwa mara, lakini unampata De Reuck kwenye ubora wake, hana injuries, basi anakupa kitu kikubwa sana. De Reuck anatokea Cape Town, sehemu ambayo pia Fadlu Davids anatokea Cape Town kule Afrika Kusini, na hawa wanafahamiana vizuri kama nilivyokuambia kwamba wote walikuwa kwenye kikosi cha Maritzburg United. Tunasubiri muda utakavyokwenda, lakini kwa hiki ambacho tumekizungumza hapa, kwa mtazamo wako unahisi nyota huyu anastahili kuingia kwenye kikosi cha Simba au kwako unaona hatoshi? Basi weka comment yako kwenye comment section hapo, tutaona. Gharib Mzinga akiwa Finest Aljuma leo, siku nzuri kabisa ndani ya mji wa Kilwa Kivinje.